Question ilikuwa, will you ever propose to someone?
Uh-huh.
Juu unaona huyu msee anakuanga mstrict sana, unaona?
Si ndio?
Let me ask you, ina depend in which way. Describe for me that proposal.
Mara hataki enda kupropose ya demu, umechukua karing
Like kupropose.
Unampigia magoti.
unaenda go down on your knees. Baby, will you marry me?
I cannot do that.
Ah.
That's like it's meaningless.
Oh.
It's meaningless.
Jeff ni kama
Because let me tell you, kupiga magoti chini kuwekea dem ring is not going to make our relationship to work.
Eh,
Okay, inaweza mwekea relationship work.
eh. Mm.
Naweza kosa kumwekea relationship work. So it is meaningless. Like it doesn't make sense to me.
Wa.
Kupiga magoti chini kuambia dem ati will you marry me?
Ni gangster.
No, not being gangster. You have to consider things that are making sense to me
Ah.
Okay.
and things that are not making sense to me.
You know Jeff?
Kupiga magoti chini kupropozea dem is not making sense to me kama Jeff.
And what about it if it makes sense to the lady?
It makes sense to the lady. Kumpiga magoti chini, she has to umejua kuna vitu zingine zenye unaweza ambiwa at that point you come to realize that, at that point you think that this thing is making sense.
Eh. Aha. Eh.
But when I come up with a different ideology and try to bring it out to you, venye tu kuna kitu yenye una believe, mtu akuja kuambie ideology yake, uanze kusema enyewe hii yake ndio ina make sense.
Ina make sense.
Yeah.
So utamwambiaje?
So hata yeye aliambiwa, si kitu yenye alikame up nayo ati aliketi chini akafikiria ati mimi nataka mtu mwenye ananipigia magoti nini. Aliambiwa ama aliona mahali akapick hiyo akasema this thing is making sense to me.
So what are you going to do?
I just tell her, hey, mi nimekupenda, tunaweza oana.
Ah.
Simple. Doesn't mean that we won't be going kufanya dates. Dates tunaweza fanya. But the least thing yenye mimi naweza fanya, kupiga magoti chini for a lady, I cannot do that.
Mm.
Ladies, you hear that?
That doesn't make sense.
Mazume nishtua.
Ah, mbona upige dem magoti chini by the way?
Lakini kwani hao watu wengine wenye wanafanyanga, kwani inakwanga ni mbaya?
Si ndio?
No, that's now the problem because you think that hey, kani hao watu wanafanya hao ni akina nani? Unaona some big maybe say some celebrities, famous people, they have money, you see, maybe ni top politician, unaona alipiga magoti chini.
Eh.
For you, you don't have that money. At that point unaona ati kama nani ndiye anapiga magoti,
And another question.
Mimi ni nani?
mimi ni nani?
Another question.
Ah, no.
Another question. Will you give your wife or your wife to become the princess treatment?
Aha.
What do you mean by the princess treatment?
Like
Unamfanyia nini?
unambuyia magifts, unampeleka out, like anakaa like yeye tu peke yake.
Ni yeye tu peke yake.
Mlikuwa mnawatchingi hizi mamovie za Sofia the First and whatever.
Hiyo sasa ni movie.
You get that?
Ah!
You get that? You see where they borrowed it from?
Hiyo ni movie.
You see where they borrowed it from?
No, some people like it.
Where did they saw it?
Most of the ladies like it.
No, where did they saw it?
And you, yeah.
Kwa TV.
Unajua the reason why ma relationships za sahii zinaendeleanga zikianguka.
You see now that's the problem.
Juu tuna focus much on what we see.
Yeah.
Eh?
I don't see the problem. I don't see the problem in that.
Mbona nikupe okay. Okay, let me ask you. So umesema ati namnunulia what?
The gifts, unampeleka out, like you know the princess treatment, like si ati akifanya kitu just hivyo tu automatic.
Akifanya nini? Akifanya nini? No, she has to show me that she is a wife to me.
Oh.
If she cannot show me that she's a wife to me, then there's no need for me to do that.
Ubabe dume hiyo.
Actually, I have to kama amefanya kitu kizuri, I have to gift her for that.
Floki.
Lakini sasa if I have a lady who is disrespectful, sasa mimi niko na haja gani nimnunulie flower?
Hatusemi ako disrespectful.
That's why I was saying that she has to show me that she's a wife to me.
Anafaa approve the point like okay, what about you, Floki?
Yeah, that she's a wife to me. So if she's a wife to me, then it's okay.
What about you, Floki?
Okay, princess treatment.
Princess treatment kwanza, it doesn't make sense. No. It's useless.
Aki Jeff, you're wicked.
Okay, acha niseme part yangu. Princess treatment inafaa waga naamini, unaona ukipenda mtu mtreat tu poa.
Si ndio?
Mtreat tu poa.
No, no.
Thank you, Floki.
You people, you are missing these things out.
Thank you, Floki.
Hakuna mimi nitamtreat tu.
You are missing these things out.
Si ndio?
Okay, it's okay to treat someone good, just like our parents. Si wanatutreat vizuri, wanatupenda, si ndio?
Mm. Eh.
Wanatupeleka shule, si ndio?
Eh.
But there are certain things that ukitaka mzazi akupee, hawezi kukupea, si ndio?
Mm.
There's a certain point mzazi anaweza sema tu, I cannot do this thing for you. However much I love you, siwezi kukufanyia hizi vitu, si ndio?
Mm. Mhm.
So that is the ile boundary lazima tuweke. So for me, if you show me that you are my wife, utanipata tu, I have to gift you something, maybe sometimes, but especially when you have done something very interesting that can be appreciated.
Mm.
Jeff, do you know there are some people like wamelelewa in a very different way na vile watu wengine wamelelewa.
But I know that.
Kuna mtoto alilelewa like akiwa grade 4, ni grade 4 ama ni class 4, alipelekwa boarding.
Yeah.
So unaona ukikuja when it comes to love to that person, like ni mtu mwenyewe hata ukimwambia umemiss na yeye aliachwa kitambo.
Na lazima ukuwe ready.
Aliachiliwa hivi na wazazi kitambo. Alafu na kuna wale watoto wenyewe, "Dad, dad, dad, I want this," anabaiwa everything, everything. You see?
Then let me ask you, mbona mimi ndo sasa ni fit hiyo yake?
Utatoboa hapo.
Si mimi niko na yangu, we are different people.
So unamwacha.
The moment, okay, no, si kumwacha. The moment we come together, basically itakuwa no, the moment now we come together hadi tuishi, kuna vile sasa tunaelewana, kuna vitu zingine nilikuwa nafanya nimeacha, like they won't be in this relationship.
Na pengine yeye amezoea. Utaacha.
Kuna vitu zenye alikuwa ako nazo huko, but she won't bring them in this relationship of ours. You understand? So by the time tumekuwa pamoja, oh, the two, kama kuna maelewano, the two can work together kama kuna maelewano. So the moment sasa tuko pamoja, inamaanisha tunaelewana kwa hizi vitu zenye tunafanya.
Okay.
You get? Sasa mimi huwezi niweka hujanipikia supper na unataka nikusurprise na nini?
Unamwambia, unaona kama hajapika supper, unamwambia, "Babe, let's go out, let's go, let's go."
Hapana. What?
Inaitwa nini, Glovo. Let's
Dinner night.
You see, next time
order Glovo.
Mnaweza order Glovo ama mna
nitakuja tu next time nitakuja tu na kiboko kwa hii podcast.
Yeah.
Manake
By the way, unajua we na Andrew Kibe ni kama mko class moja.
Mm.
aje?
Andrew Kibe is one of these guys mwenyewe waga entertain madem.
No, okay. Let me bring something out very clear.
Aha.
Kuna vitu zingine, okay, how should I bring it out? Umejua tumeweka hii kitu ni kwamba like kama dem amekuja kwa relationship, she's the most important person. At you are not no, let me bring, okay, kama umesema hivyo, kama unasema hivyo, mbona tusiweke ati dem
No, ni vile amezoea kutreatiwa hivyo. Eh.
Eh.
aletee mwanaume flowers, amletee gift, sijui nini, sijui.
Maybe, yeah. Imagine it's very okay, Floki.
It's okay, but it's okay, but if you bring it out to ladies, they will be like, mwanaume mgani analetewa gift, mwanaume mgani anagiftiwa sijui nini, mwanaume mgani
Jeff, I mean.
Sasa si juu
Huwa
anafanyiwa nini.
society imechukua hivyo.
wanagiftiwa.
Imechukuliwa hivyo, si ndio?
Juu society imechukua hivyo.
Lakini sasa mimi nikisema ati it doesn't make sense to me, now I'm a bad guy. Why is it that now for me, if I say that it doesn't make sense to me, I'm a bad guy?
But then somehow uko right. 'Cause
Yeah.
Not that somehow I'm right.
si kila siku,
I'm right.
ndo nakwambia
Somehow you are right.
No, I'm right. I'm totally right.
somehow. Okay, juu unajua saa zingine si poa kuenda na vitu watu wanajua.
Somehow you are right.
Sometimes unafaa tu kufanya tu opposite.
And this is why I'm saying that parents need to treat their kids very well. You see, for me, my parents wananigift if I've done something good.
Hivyo ndio umelelewa.
Yeah, my dad ananiambia ati wenda shule ukipata hii grade, I'm going to give you this and this, si ndio? But unaweza pata kuna mtu fulani, yeye akilia, anaenda ananunuliwa kitu alete.
Anapewa kitu.
See, both of us cannot move together.
Yeah.
That's not love. So for me, my dad is telling me that anajaribu kunishow that for you to earn something in this world, you have to work for it.
Hamwezi fit. You have to work for it.
Si ndio? So my wife, for me to gift her, she has to work for it.
Oh, mashallah.
She has to work for it. That's why I said that she has to show me that she's my wife. And you know the qualities of being a wife. She has to play her role. That way I can say, hey, this is my wife. She deserves this and this. Lakini si ati nakaa tu sasa, yeye kukuja hapo, kukuja hapo kukaa kwangu and she's not showing that she's a wife. Women are wako wengi hapa nje. So she has to show me that she's my wife. You understand? But yeye kukua hapo, kukua tu hapo kwa hiyo nyumba, kukua tu like kukua tu, it's not necessary because yeah.
It's not an enemy. Oh.
So she has to show me that she's my wife, she deserves to be my wife.
Fluffy, what do you have to say about that?
Yeah.
Si nilikwambia mi roho yangu nimeanza kuwa strong. Nimeanza kuwa strong. Mi siwezi, unajua so long as Jeff amebonga kitu, siwezi pinga. Siwezi pinga juu kuna vitu vingine tumeweza kuzifanya.
That's the truth. Yeah.
But deep down ukikaa chini unasema, ah, hii ni upuzi bro.
Hii ni upuzi.
Hii ni upuzi, vitu kaa hizi hazifai kuwa zinafanyika.
For example, kenye nilikuwa nawaambia ati kneeling down for a lady is not going to, it is meaningless. It's not going to make a relationship work or fail.
Kama ni kukuacha atakuacha tu.
Atakuacha hata upiga magoti chini ama hujapiga magoti chini, mtu akiamua anataka kukuacha, si anakuacha? Si watu wamedivorce mingi na walikuwa wanapiga magoti chini, ama tunasema nini?
And then my bigger question inakuanga ni mbona dem hawezi proposia boy?
You have to approach. That's a way of you approaching a lady. A lady is just to show up and you have to approach.
Me, I think nikiproposia mtu, I will not take that person serious.
What?
So you see, a way kupropose is just a way of approaching. Unamapproach, unamwambia mimi, it's like I'm making a decision. When do I make a decision, unamwambia ati at this point I want us to move at this level.
You understand? If you leave it to a lady iende sana kupropose, ni sasa yeye ndiye ame make your decision already.
Ata nini, ataharibu.
Anakuambia ati at this point now I want us to move to this. Already she's a leader.
Yeah.
At that point she's a leader already. So proposal imewekwa at this point, it has been narrowed to a specific thing that you guys have to go in a restaurant, muoda hapo juice sijui na chips, mkule hapo mnakula, alafu unatoa inaitwa aje, hiyo ring, unamfunga macho, anafungua, anaona, then
And then you go down on your knees.
Anasema, alikuwa anasema, ah!
you go down on your knee. Hiyo time hiyo nimesahau. Alafu unaenda chini, alafu unamwambia, "Will you marry me?" Yes, I mean,
Yes.
Puny, puny.
no.
In fact unahitaji nyaunyo.
Hapana. Hapana. Do you know how kitambo nini?
Ah, it's okay.
Okay, we are today, usiniambie hizi maneno za kitambo.
Hizi ni vitu zimekuja juzi, bro.
Okay, ndio nasema nataka kuleta hii point, lakini hapo usinikomendia ati hizo ni maneno za kitambo tuko leo. Kitambo umejua venye watu walikuwa wanaolewa.
Ulikuwa unaibiwa.
Si hata kuibiwa, achana na hiyo kuibiwa, achana hata na hiyo kuibiwa. Umejua kitambo ulikuwa unapata dem ametoka kwa shambani, amebeba nyanya kwa ile basket yao, anakuja, anakuja, anafika kwa nyumba, anapata wako na wageni. Sasa akiwa na wageni, ana spot kuna
Unashangaa rada.
Mzee Kamau amemkujia.
there's that young masculine handsome man is there. Wamekuja na dowry already. Sasa dada anamwambia ati these men are from the hilltop. So this guy, hao watu wanatoka pale mlima and wameleta dowry ya hii na hii na hii.
Hii watu natoka mlima.
Their home, this is a son of a chief and I want you to get married to this guy. Huyu dem anamcheki, anamcheki, anasema, "It's okay, Dad, we can live together."
But that's not good. It's very biased.
Why? Why?
Unajua nyi wenyewe ndio mnataka kuchange society.
Not like that.
Acha niambie, it's not
It's si hivyo. For that lady anafaa kuwa na an opinion because you know marriage is not an easy thing, si ndio? Unafaa like upende kwanza huyo mtu. Like umkubali from inside.
So long as wazazi washamkubali, we ni nani upinge?
Hakuna kitu, that's very biased. Lazima huyo msichana akuwe na an opinion to give about
Which it's okay.
yeah.
It's okay. But do you remember, let me take you to the Bible. Unakumbuka hii history ya Isaac and Rebecca? Rebecca aliolewa aje? Umejua Rebecca hata hakuwa ameona Isaac ni nani. Yeye servant alitumwa akaenda ati, "Hey, tafute huyu kijana wetu bibi."
Na akatafutiwa.
Sasa yule servant alienda akaketi kwa well, akaomba Mungu, akamwambia Mungu ati, do you know that story? At the first lady mwenye amekuja hapa to water my camels, hiyo ndio dem nitaenda nayo. Alienda kwa huyo dem aka-explain, akamwambia hiyo maneno. Next day waliketi kwa camels, wanaenda kwa kina Isaac and Rebecca. Sasa hizi maneno zenye nyinyi huwa mnasemanga ati, "Oh, I have to see the man, I have to know him, he looks aje."
Ai, hakuna kitu kama hiyo, Jeff.
Sijui. I'm just saying that these things are possible because Rebecca hakuwa anajua huyu mwanaume.
It's nothing. And do you think it was right
I don't know.
to Rebecca?
To Rebecca, she made a decision to mean that she asked for siwa. That is a decision that she made. Hakuna,
So unaona hata kitu ya kwanza si yeye ndiye alikuwa anatakikana.
sikiza, servant alienda akamwomba, "Hey, there's a guy mwenye anataka bibi." Of course, literally alikuwa ameexplain how hapo kwao wanakaa aje, how that man looks like, the description. So una get?
Maybe ya wanaume wako wanatosha hizo time.
Acha nikuulize, acha nikuulize. Si wewe, nyinyi mademu mnapiganga story. Si uko na ile dem siku moja amekwambia ati mimi niko na bro wangu anakaa hapa na hii hapa, amekwambia description and already ushamfeel, you just want to see that guy.
Na kusimu. Ni hivyo usikatae zinakuanga.
Hapana.
Ah, Liz
Like
Imagine me imagine what?
nijibu. Liz nijibu. Usha see, maybe you have a friend. I don't want to direct this question to you.
Maybe yes, I had a feeling, but there's nothing serious that will go in between.
No.
Mimi hakuna venye unaweza kuja uniambie ati you have someone, I have a friend and whatever, ako hivi, ako masculine, ako na deep voice, alafu na I fall for that person.
Ah, I want to get no. Niambie tu. Ah, niambie tu hii part kwanza. Niambie tu hii part kwanza. Hii part ndio nataka tuelewane kwanza.
Okay, ask.
Kuna ushakuwa na yule rafiki yako amekwambia mimi niko na bro wangu anafanya kazi hapa. This is amekopea description zake, anakaa hivyo. Already umefeel you want to meet that guy.
Yeah, of course, feeling of meeting the guy, it's very normal. It's very okay.
Alafu kuna yule mwenye umepea description and you don't want even to see them.
Ati ni mrefu, ni mrefu.
Yeah, inategemea venye yako.
So umeget?
Lakini unajua there is a difference between meeting that person and building a relationship with that person.
Umeget your point? Building a relationship, unaweza kuwa tunapendana na relationship inaisha in the next 2 months. It doesn't matter.
Hata 2 months, even a week.
Even in a week.
Hapo pengine hamkuendana. I have different nini, I have different ways of dealing with things. You have a different
Okay.
Sasa ndo maana kitambo wazazi
things of
Kwenye tunasema hapa, building relationship is different.
walikuwa na
This is a long term thing. Inasumbua hadi wazazi hadi leo.
hadi wazazi wetu bado wanasumbuka.
Hadi leo. Building this thing, it takes time.
Eh?
Ni kitu yenye inaenda until death do your part. This relationship has to be built every day. We are not talking about building relationship. We are talking about already, like, you have a feeling like, yeah, I should move on. Like green light. That's what I'm talking about. Building a relationship tunakuwa tunapendana, lakini maneno inaisha already.
Si sababu hatupatani. And of course it's very okay, like you have different ways of taking things and I have, it's very okay. Like people, watu hawakwangi ni kama perfect or whatever. So you have mta like mi sijui venye relationships zinakwanga, but ni ngumu.
Sasa unajua that's the reason why kitambo wazazi walikuwa na make decision.
Huyu.
They make a decision and then wewe wanakufix up.
Eh.
Unaona? Walikuwa wanatafuta huyo mtu mwenye anakaa fiti, mwenye anakutaka, wanaamua kila kitu, wewe unaitwa unakaa hapo.
Umejua mzazi akichagulia mtu anataka kuchagulia sura mbaya.
Eh, unaona? Juu sasa hii imecomplicate, sijui mimi nataka mtu ako na pesa, mimi nataka mtu ameunga.
Alafu lakini si ulikuwa unasikia kitambo
Yo!
Mi sijakuwa married, lakini nasikia wenye watu wako married wanasema ati love inaishanga sijui after 2 years, sijui nini.
Eh.
Ati
after 2 years or 6 months.
sijui hata unajua mi sijui, mi sijaoa. They're telling me that. So first of all, mambo za feelings I don't think ndio inaweka.
By the way, love, huwezi weka love nini ikuwe kama your priority when it comes to kwa relationship and whatever.
Na mbona sasa mnajaribu kujifanya you have to feel to this guy, sijui nikuwe na feelings, sijui nini nini. Lazima nimpende mtu kwanza ndio nimuoe. Alafu mkiwa kwa hiyo relationship sasa hiyo love sasa haiko. You guys are confusing yourselves bwana.
Eh.
Ah, si hivyo nani. Unajua like when it comes to niseme marriage ama relationship. When it comes to kwa marriage, like it is takes more than nini.
Eh.
Pia kuna uvumilivu, kuna you have to nini uvumilie mtu na mambo zake zote.
Love, yeah.
Eh, manze na tutaioa kweli basi.
Eh, maybe ni ngumu.
Juu mimi naona hizi vitu zinazidi tu kuwa
No,
Si ndio?
complicated, man.
lazima tuoe bana.
Eh.
Ni ngumu.
Mimi
Utapata mtu pengine ako na mambo zake venye anafanya, alafu na pia utafurahishwa, si unaona?
Yeah, that's now it's very hard, but now we have to get married.
Si unaona it's very hard.
We have to get married. We have to, lazima tukuwe na,
Maybe just because of getting children and whatever.
yeah. That's the reason. Otherwise, hakuna haja watu waoane. Si hata Mungu alisema ati go and fulfill and see earth.
Eh, endeni mkajaze huko.
That's the reason as to why you are getting
Eh.
I think hata hiyo ndio reason ina lead to most of the men kukuwa na side chicks and the ladies also having some side men.
married. Side men. Ladies have side men.
Like
Eh, then huo ni dem strong basi.
Hebu tueleze, ladies have side men.
Wa! Not even man. A side man.
Men, umesikia?
Side man.
Men, men. Okay.
si sababu like chenye kiliwaleta mshapata watoto, si ndio?
Eh. Eh.
Alafu na sasa umeboeka na huyu mtu. Sasa umeboeka, like life, love imeisha.
Umeboeka mbona? Mbona?
So you go,
Wameishi kama gaidi. Umejua ile point yenye kuna kijana fulani alikuwa anaambia ati she doesn't care even whether his wife analala nje.
yeah.
She doesn't care.
Hivyo ndio penye marriages imefikia
Imeisha.
Sasa mnaboekeana mna.
nowadays.
Lakini si ati imefika leo.
Unaboeka.
You see, you always assume that, hey, today these things are hard. These things are things that have been happening. Bwana, acha nikwambie kenye ina change maybe into infrastructure hizi vitu, but human behaviors has never changed.
Ni zile zile tu.
Ah, they're always the same.
Wanaongeza tu madoido tu kidogo.
Kitambo kuna watu wenye wako wameoa.
Na walikuwa naishi hivyo.
Walisema ati hii marriage is something difficult, you cannot do it.
But unajua kitambo, kwa kitambo, when it comes to nini for women, like ilikuwa ngumu sana upate huyo mwanamke ati ameendea mwanaume nje ya ndoa. It was very hard.
Iko.
Kitambo,
Acha nikwambie, tukienda kwa Proverbs,
People bana, cheating si kitu imeanza leo.
kitambo,
Cheating ilianza kitambo sana.
acha nikwambie, tukienda kwa Proverbs,
kitambo,
Eh.
sijui specific verse, sijui specific verse, but tunaambiwa kuna huyu dem fulani alikuwa amechungulia mwanaume fulani kwa dirisha, akamuona, akamspot, akaenda akamhug.
ile ya Bible. Gani? Wanga.
Wallahi, I'm going to look for that verse. Akaenda akamhug, akamwambia ati my husband is away, ameenda kutravel mbali. Sasa tuende mi sijui kitanda yangu.
Hiyo ni msemo tu lakini
Are you talking about David ama ni nani?
I'm talking about not David.
Proverbs.
Go and look in the book of Proverbs. I'm not lying. Walai.
Hiyo ni msemo tu.
Walai, aki si mnisaidie bana, hii kitu iko Proverbs.
The only problem
Sijui kama niko na net hapa niwatafutie bana.
the only problem that
Actually I'm going to post that verse. Hii time yenye nasema hii kitu, naenda kupost hii verse ndio muone.
Ati wanaume.
Kuna specific verse yenye nasema ati kuna dem bwanake alienda nje, si ndio? Alikuwa kwa dirisha akachungulia akaona kijana fulani in the street.
akioga.
Akamwambia
Akaenda akamspot, akamhug. Kwanza akamhug.
Kumbe zilianza kitambo.
Walai, akampeleka kwa nyumba, hadi kwa nyumba. Alitandika kitanda. Kwanza alikuwa anamwambia maneno matamu matamu. Alimwambia anaenda kumchinjia hadi mbuzi, wanaenda kukula because
Na ilikuwa ni ukweli.
husband is not going to come.
Alikuwa kumchinjia.
Si ndio? Husband yake hata kuja, ametandika kitanda yake vizuri, ameweka hadi perfume inanuka vizuri. At we are going to feel good.
Mtu anaingizwa kwa trap.
Si ni ukweli? Ndio maana nakwambia hizi vitu hazikuanza sahi, ati dem kulala na wanaume wengine nje.
Ah.
Haikuanza sahi.
Hiyo ni mpya.
Ati hiyo ni mfu, nyinyi hamsomangi Biblia.
Me, I'm not, mi sasa unaona hiyo ndo hata reason mbona niliacha CRE.
Hiyo kitu iko kwa Proverbs.
Unasoma kitu inatoshana hivi. Hadi saa ngapi mzee?
Please, uamini?
But yeah, nimesikia ni nini, but hiyo si ni msemo. It's just saying that we should not be nini, we should not do ni adultery ama ni nini.
No.
Ile ni msemo tu.
Ati Proverbs tu ni msemo tu.
Ni proverb.
Okay, so lakini but you see when you are okay,
It's a saying. Haikuwa real story ya nani ya mtu yeyote.
okay, you know that verse in the Bible.
Hakutaja mtu. Yeah, nishaisema.
Si ushaisoma? But now see, hata msemo sina reflect what is happening in real life.
Yeah.
For example, if I give a proverb,
Lakini kusema ukweli, hizo maenzi za kina shosho yetu, watu ulikuwa unaona mwanamke ama walikuwa wanafanya chini ya maji.
Walikuwa nagongwa tu. Kugongwa ilikuwa.
bwana maliza hii podcast huyu.
Unaona? Kugongwa ilikuwa, eh?
Maliza, tumalizie hii podcast.
And then lastly, Jeff, I think for this year or this semester, hii inaweza kuwa the last podcast manze tumefanya, si ndio?
Bado tutakuwa tuna meet. Si tuko na masimu zetu. Tutakuwa tunapigana masimu. Hey. Uko area? Yeah.
And then Liz, nataka umotivate watu wanakuwatch manze.
Yo, you motivate.
Wa motivate leo.
Kuhusu aswa.
Kuhusu tu your life journey, venye tumekuwa tukiwa kwa hii podcast na venye wanafaa tu kutulia tu expect vitu poa zinakaa. Hebu ambie ka kitu.
So what's up guys, I'm Lizzy B here. And naweza kuwa motivate the youths and the people in general. Like, trust the process. Life is not a walk in the park. It's not easy the way you think. Na venye unataka hizo magari, you have to work for it. For the humble, wenye wako na humble backgrounds, you have to work for something in order ndio ufike hapo. Like, it's not easy. And for love, about love. Love.
Una maneno?
Hapo hivyo kwa mapenzi hapo.
Love ni uvumilivu. Me, I can say love is patient. Ukikutana na huyo jamaa hapo nje, or the Mr. Right or the Mrs. Right, mvumiliane. Love is not easy. Yeah.
How about you, Mr. Jeff JJ?
Okay. Mkoaje?
Kijana mwenye roho ya chuma, atishiki.
Ah, no. Okay, mimi nasema hivi. So unaona venye maisha inakupeleka. Yeah, so take notes. At this point maisha imenifikisha hapa. I want to do this next time and no one is coming to rescue you.
Yeah.
Kila mtu ako na shida zake. Ni venye tu, for example, tulikuwa kwa ndege alafu zile mask za oxygen zianguke. Mimi nitaweka yangu, sitakuwekea yako, ndio sasa niweke yangu,
Ndio.
Ni wewe tu struggle tu ujieke yako.
nitakufa. Yeah. So always mtu atakuwa ana choose himself or herself over you. So ni wewe sasa ndio unaamua ya ujipende, you choose yourself over others.
Ujipende.
Otherwise utakufa, tutakuja hapo
Tutakura.
The bitter truth.
tupike, tukule, alafu
In fact tutakura na nikuje hapo na nikure matumbo.
Wa
tukishakula in some few months tutakuwa
we forget.
Saulike.
tumekusahau because the truth is that hata wewe yule rafiki yako alikufa, the last time ulimkumbuka ati amekufa ilikuwa lini?
Mvua inyeshe hiyo kaburi ipotee.
Yeah.
Yeah. So sisi tutakuja hapo tukule, maneno iishe and you are gone.
Ukweli mchungu.
So that's all.
Oh, nao bwana Floki anasema vipi? Mi kitu naweza waambia about me. At this point sidhani kama nitaendeleanga kuencourage watu. Sidhani.
Ni kubaya.
Sidhani.
Sasa ni wewe uko encouraged.
Unaona mimi, unaona wenye nime encourage. Nimejaribu kuchange maisha ya watu wengi sana, but kuna point inafika na feeling ni kana kulazimisha ufanye vitu poa.
Yeah.
So kitu naweza waambia nyinyi watu, do you. Kama inakubamba fanya. Eh? Sawa? And then trust the process bana. Hata leo ukifungua TikTok account yako ama pale YouTube channel, eh? Unaona huyo subscriber mmoja, siku moja watakuwa milioni hapo. So you just trust the process.
Yeah.
Piga kazi yako, post. And then lastly, ishi na watu vizuri.
Yeah.
Sawa? Wenda huyu Jeff atakuwa boss wangu na sijui.
Si ndio?
So, wenda Liz atakuja kuwa my boss lady, unaona? So, jifundishe tu sana kila siku ukiamka, jaribu sana siku isiishe kama umekosea mtu. And that's it. Ukiwa mwanafunzi, piga mambo yako tu. Piga mambo yako. Itakuwa fiti tu. Na tumekafunga, mimi sina mambo. Jina ni moja, #Floki254 Kenya man.
I go by the name Jeff JJ.
And call me Lizzie B here.
Na tumekafunga hii.